Tea washambuliaji wa Young Africans, anaekewa Depu nyuma ya mgongo wa Rushine De Reuck. Depu! Kazi bora ameifanya Depu kutoka kwa super sub Laurindo Aurelio Depu.
Nafasi imetengenezwa kutokea bench na shuti ambalo limetoka mguu wa kulia kutoka kwa Depu, akituma salamu kwa Tanja Kasali na kuwa kona ya kwanza kwa Young Africans.
Toka kona ndani huku inagongwa kichwa, lakini imerejea tena kwa mpigaji wa kona Allan Okello. Okello na kona nzuri ndani huku inakataliwa na inatolewa nje, inazaliwa kona nyingine, nawekwa kona tena ndani, anatoka Kasali, wanaocheza pamoja na walinzi wake wanaondosha hatari. Wamefagia, lakini bado taka zingali kwenye kibaraza cha Simba. Pacome anaweka cross and what a goal from the captain himself Bakari Nondo Mwamnyeto. Inafahamika siku zote, lakini nyundo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na ni nyundo inayogongelea msumari katika nyoyo za wekundu wa Msimbazi Simba. Ilifanyika partial clearance, akawekewa tena Pacome Zouzoua, ikawekwa cross, akaicheza Kasari, lakini aliiweka kwenye miguu ya Bakari Mwamnyeto ambaye hajafanya makosa.
Rebound ya mpira ambao ulichezwa na Tanja Kasari baada ya kichwa kwenda hewani, Prince Mpumelelo Dube ni kama alikuwa anadai change hivi, akautema. Kapteni, mchezo wake wa 10 na bao lake la kwanza.